Zilishakwisha. Ibada za chumvi hizo ni uganga wa zamani, huo ni ushirikina. Hakuna nguvu katika mafuta, ipo nguvu katika jina la Yesu, ipo nguvu katika jina la Yesu, ipo nguvu. Inatangaza watu wa magonjwa, hautafunguliwa kwa njia ya jina jingine. Muujiza halisi ndani yako, unahitaji jina la Yesu. Ninatangaza tena kwa ujasiri, watu wa Mungu sikilizeni, ibada ya mafuta ni ibada bandia, ibada ya shetani. Sikilizeni wapendwa, wengi wamedanganyika. Maandiko yanasema nyakati za mwisho wengi watakimbilia kufuata miujiza, watatekwa na ishara, na shetani nyakati hizi anafanya ishara na maajabu ili kuwakamata watu wengi. Wapo wengi wamekamatwa na miujiza na ishara, ishara za mafuta, ishara za chumvi, ishara za vitambaa. Hizo zote ni mbwembwe za shetani ili kuwakamata watu waende jehanamu. Ule moto wa jehanamu sio wa kwako, moto wa jehanamu ni wa shetani. Kimbia katika ibada bandia. Ninazungumza mtu wa Tanzania, ondoka ibada ya Tanzania ya bandia. Yesu anaita, Yesu anakuita. Rejea katika njia ya haki, rejea katika njia ya kweli. Unaweza ukanichukia wewe unayenitazama, lakini Bwana amenisimamisha tena. Nilikuwa ni wawe nife ili ninyamaze, lakini sikia, kwa mkono wa Bwana ameniinua akanikabidhi upanga Tanzania. Ninatangaza kwa ujasiri, ibada ya chumvi ni ya sanamu, ibada ya mafuta ni ya kipepo. Hautapokea muujiza wa kweli, hata kama ni muujiza utatokea, maana yake utatokea kwa shetani. Hata shetani ni roho, anaweza kufanya muujiza bandia kama ilivyokuwa kwa Farao. Wa Musa kabeka ile fimbo, na ndipo Musa naye alipoiweka ile fimbo, Farao naye akaweka fimbo, akatoa nyoka na Musa akatoa nyoka. Na ndio maana nasema atajidhihirisha, ataigiza miujiza ya uponyaji, kwa maana magonjwa yaliyo ndani yako ndiyo mapepo yake yanakutesa. Kilema kilichoko ndani yako ndiyo mapepo yametengeneza kilema. Uvimbe ulioko ndani yako ni mashetani yametengeneza uvimbe. Lakini sikiliza nikwambie, kwa muujiza wa kipepo, hayo hayo mapepo yatatii, yatajua ya kwamba yameamrishwa na mapepo ya kitii. Sikiliza nikwambie, unalihitaji jina la Yesu Kristo liweze kukausha kansa. Unamhitaji Yesu Kristo abadilishe maisha yako. Unamhitaji Yesu Kristo alete matumaini. Hautapata amani. Mtu mwenye dhambi ajapokuwa apate furaha, hata kama utapata furaha kwa kuombewa na uongo huo, utapata furaha ya muda kidogo, lakini moto wake utaupata tena. Utaendelea kulia kwenye shida, utaendelea kulia kwenye mateso, lakini ukimpa Yesu maisha yako, yeye anayo amani ya milele, anayo amani ya kudumu. Hautateseka, hautakosa amani, hata kama uko kwenye tabu, kwa sababu amani yake ni ya kweli. Kwenye matatizo yako utakuwa na amani moyoni, hautahuzunika tena, maana amani yake ni ya kudumu, sio ya kitambo. Zipo amani za muda kidogo ambazo ndio za shetani, maanake amani za feki, imani bandia. Natangaza watu watubu, geuka katika jina la Yesu, geuka katika jina la Yesu, geuka katika jina la Yesu. Yesu amenituma, yanyosheni mapito yenu, rejesheni njia ya Bwana, tengenezeni utakatifu, liaminini jina la Yesu, maana ndilo tulilopewa. Anasema kuna jina jingine liwezalo kusamehe dhambi. Lipo jina la Yesu wa Nazareti, ni jina la herufi nne. Linapotajwa jina hili, magonjwa yanakimbia. Linapotajwa jina hili, waliotakiwa kufa hawatakufa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu lenye mamlaka. Ninatangaza jioni ya leo.